Bahati, mimi ni mama yako, nakuja mbele yako kukuomba msamaha. Ndio uliambia mama yako alikufa, na si hata kupenda kwa hao watu pia wakwambia, kwa sababu mimi nikusana nikakupeleka Children Home. Kwa sababu yenye nikupeleka Children Home sikuwa na uwezo.
Kioko akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu.
Hello guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love and support. I really appreciate all of you. This is Vivi Files. I love and appreciate all of you guys. Hey, my returning subscribers, you guys, salute to you. My new subscriber, feel free, feel appreciated here at Rich at Vivi Files. Hey, hey. Nisichome. Sasa guys, nimekuwa nikifuatilia story ya Bahati. Umesikia venye hapo mbele ameongea, mama ameongea, umesikia venye Bahati ameongea. Yes, so nataka tuongee. Sasa kuna hii story nimepata saa hii asubuhi, nilikuwa nikifuatilia story ya Bahati na do you want to know what the real ni nini inaendelea vizuri na hii story? Stick around. Nataka nikupeleke moja baada ya nyingine mpaka uelewe. Sasa huyu mtu amenielezea juu huyu mtu wa close sana na Bahati mwenye huko kwao. So tukiendelea mbele, this person ananiambia Bahati, huyu mama akipata Bahati, huyu mama alikuwa na push na mama ya Bahati, na baba ya Bahati. Unaelewa? Alikuwa na push. Yaani unaweza pata kijana mna push na baba Bahati by then he was married. He was married to Kioko's mother. Huyo brother yake mkubwa huyo. Unaelewa brother yake mkubwa anaitwa Kioko? Yes. Ni kitu imefanya wakaunganika ni brothers, ni baba ndiye amewaunganisha. Sasa wameunganika hapo through baba. Tukiendelea mbele, huyu mtu ananiambia kitu yenye ilifanya after huyu mama kupata mimba, siku yenye sasa alikuwa na huyu mama alikuwa anafanya kazi ya nyumba na alikuwa ni mama mwenye, unajua kazi kufanya kazi ya nyumba, kazi unakuanga tu umekaa kwa huyo mtu, una nini nyingine, uko tu hapo kwa unaishi kwa nyumba ya mtu huyo mtu. So mwenye anaanza kuumwa, akafika hospitali juu obviously unaulizangwa nani mwenye mimba nini nini vitu kama hizo. Akapeana namba ya nani? Namba ya baba Bahati. Yeah. After kupeana namba ya baba Bahati, huyu baba akapigiwa simu. Kupigiwa simu ikapelekea huyu mama hana anything. Huyu baba nani ako na, huyu baba ya Bahati ako na bibi mwingine, hakuna vile angechukua huyo ampeleke kwa nyumba. So ikakuwa na huyu pia hana uwezo ya kusupport mtoto. Ikabidi huyu mama wakachukua huyu mtoto akapatia nani yule baba. Huyu mama akakaa pale hospitali akapona, akaenda shughuli zake. Sasa huyu, lakini mama alikuwa anajua huyu mtoto ameenda na baba yake. Alikuwa anajua hiyo naye alikuwa anajua. Walijua mtoto ameenda na baba yake na ataenda kaa naye, but atakuwa wali agree atakuwa anamuona after some times. Si eti anakaa hivyo na yeye, hapana. Walikuwa wameagree itakuwa sometimes unamuona. Sasa ule venye alikuwa na bibi, akaenda kuongea na bibi yake, akakubaliana, akachukua mtoto akamweka wapi? Kwa nyumba. So Bahati amelelewa na step mother. Ehe, shika vizuri hapo. Amelelewa na step mother. No step mother na Bahati mwenye ameweza kujielewa, akajua ndio mama yake, huyu ndio kila kitu yake. Hata ukisikia akisema I know my mother died 25 years ago and I even attend the burial. Si I attend the burial ti nini, ni sababu ya nini? Attend the burial juu alikuwa anajua ndio mama yake na hakuna mtu ambaye amwambia huyu si mama yako. Hakuna. You guys unajua vizuri parents wanafichanga siri sana masiri. You guys know very well parents na siri. Ah, wachana na hao watu bana na siri, wanajua wanaweza ficha siri mpaka ufikirie ni yani wacha tu. So tukiendelea mbele tukaona huyu mama akakufa, baba yake akabaki na baba yake. Baba yake pia alikuwa hana hiyo uwezo sana, kazi alikuwa akifanya ikaisha. Sasa ikabidi apeleke huyu baba, ikabidi apeleke nani Bahati Children's Home. Juu alikuwa hajiwezi, to be honest, alikuwa hajiwezi. Ikabidi apeleke Bahati Children's juu mtoto asiteseke. Na hakuwa pia na uwezo. Na Kioko naye akabaki ampeana kwa nani? Kwa dada yake. Kwa dada yake, dada yake pia hakuwa pia na uwezo sana kimaisha pia yeye. Hakuna vile angepeana kwa watoto wawili. So tukiendelea mbele, baba akafika mahali akagonjeka kidogo. Bahati akiwa nani, Baha akiwa hapo Children's Home. Huyu baba akafanya nini? Akakufa. So Bahati akajuanga mimi baba yangu alikufa. My dad died, my mom pia died. So ameishingi children's home maisha yake yote. Ameishi children's home, akaishi children's home, ameishi children's home, amekaa kwa children's home na yani maisha yake yote ni children's home. Sasa umesikia akisema hapo mbele kwa hiyo video, my brother ashainiambia kuna mama ameshanitumia, Bahati ashaitumia mpaka picha huyu mama kitambo, 5 years ago, kitambo sana, kitambo, na kila amesema picha ilipotea kwa simu yake. Hiyo amesema brother yake ashamtumia picha huyu mama, Na akasema mama alikuwa anampigianga simu kila siku, kila siku, kila siku akisema Bahati ni mtoto wake. Akiexplainia brother yake venye alipatana na baba yake nini nini. Sasa kiukuwa hiyo brother yake mkubwa anajua everything. But sasa hakuwa sure na hiyo story venye ataambia nani Bahati. Unaelewa? But alikuwa tu amemguza guza akamwambia kuna madhara ananipigia hapa simu na ndio picha yake amenitumia na amesema she's your mother. Unaelewa guys? Yeah. So Bahati amekuwa akijua tu mimi si mamangu alikufanga. So venye mamake ametokeza mimi and I love the fact that hata kama hiyo kitu imetokelezea hivyo, mimi napenda venye amekubali kwenda kufanya DNA. Wakishafanya DNA, amesema atamjengea nyumba, amesema kama ni kumjengea atamjengea, kama ni kumlia amesema atamfanyia kila kitu anafanyia Bahati, amesema nani dadi, alisema atamnunulia hata gari. Amesema vitu mingi sana. I hope you guys muone video ya Bahati akiongea. Amesema atamfanyia kila kitu by the way. Amesema I'm ready to do anything for her as long as tu DNA tokelezea, amesema ni mama yangu. Yeah. And again, he is so happy. He is so happy to know that mama yake ako hai na amekuwa akistruggle peke yake hapa na pale akitafuta venye atashughulikia yeye, guys, unajua tu mtu unapenda tu kuona mama yako akiwa hai. Some of us tunapenda tu wazazi wetu akiwa hai hata kama hakuna kitu tunawapatia maana, but Mungu tuene, Mungu awaweke tu wakiwa tu wazima. Hapo yeye ni furaha yetu tu, wazazi wakiwa tu hai, wanaishi vizuri, wanakula, ni furaha yetu sana, ni furaha yetu kubwa. Sasa Bahati amepromise atafanyia mama vitu mingi na DNA imeenda kufanywa leo. DNA imeenda kufanywa leo and I am so happy DNA itafanywa leo na kila kitu itakuwa vizuri. So ni hayo guys, if you haven't subscribed to this channel, kindly subscribe to me and leave me your comment in the comment, leave me your opinion in the comment section. Kindly comment, kindly like this video, niambie what do you think, do you believe this story, do you see hii story itaisha vizuri? Because kando na kunini tena pia tuombe kila kitu iende vizuri. Hiyo DNA ikienda kufanywa, kila kitu isiende kwa kuharibika, kuwa na mambo mengi. Kwa nimeona some people wanasema mama anafanana na Mweni, wengine wanasema anafanana na Heaven, wengine wanasema anafanana na Laika. So kila mtu anatoa maoni yake kulingana na venye macho yake inaona. So sisi tunaomba tu ikuwe ni ukweli, Bahati alikuwa ni mama yake, juu ni mzuri sana mtu kuwa na mama yake. Ni mzuri sana mtu kuwa na mama yake. Si ndio guys? Nani apendi mama yake akiwa hai? Si tunapenda si wote. And Bahati amekuwa surprised. Hata nyinyi mmesikia mbona vile amesema hivi. And you guys know very well Bahati watu wanamjuanga ni mtu wa kufanya kiki kila siku, ni mtu wa kufanya vitu tu different things, different things hapa na pale, hapa na pale. And tunashukuru Mungu hajaongea vibaya. Alafu hajatukanana na amekubali. Na hata mama mnaona venye pia ako very humble. Mama pia. So in hayo guys, you can subscribe to me if you haven't, and you can leave me your opinion in the comment section, na Mungu atakubariki sana. Yes. Ni hayo kwa sasa guys. Blessings and take good care of yourselves. Jueni sasa tunaelekea Christmas. Happy New Year and Merry Christmas and Happy New Year. Nimewish mapema, nimewish mapema.